Yesu kwa imani na kutumaini peke yako. Nisikie sasa na kunitakasa, ni wako kabisa tangu leo. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Baba mwema, tunaomba baraka zako ziwe juu yetu tunapogawa neno lako ambayo ni chemichemi ya uzima. Nena pamoja nasi ukitutia moyo tunapopokea mkate wa uhai, neno lako ambao linaishi, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Kama kuna kitu ambacho ni ngumu kushinda vitu vingine vyote duniani ni kungojea. Waiting, very difficult kungojea. Na hata mnajua dunia sasa watu wamejaribu kupata suluhisho mingi ndio waepuke kungojea. Kati ya suluhisho walete inaitwaje hii kitu ya microwave, kuharakisha vitu. Hata uponyaji iko madawa ya mbio sana, na hata kila kitu tunataka kuepuka kungojea. Lakini Biblia inasema kunafika wakati kwa maisha lazima tungojee. Katika kitabu cha Isaya 40 na mstari wa 27 mpaka 31, Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa, watakuwa na mabawa kama tai, watakimbia na watachoka. Kwa hivyo kitu cha muhimu wakati huu sisi katika uaskofu huu na hata katika maisha ya Wakenya ni kungojea Bwana. Na iko faida tatu tukimngojea Bwana. Jambo la kwanza, tutapata nguvu mpya. Let us wait upon the Lord to give us new strength. Atatupa nguvu mpya. Na hata sisi kama kanisa tukingojea Bwana atatupa nguvu mpya, nguvu ya kushinda dhambi, nguvu ya kushinda majaribu, nguvu ya kushinda vitisho ambavyo ni mingi sana, na nguvu ya kushinda hata uadui, na nguvu ya kushinda mipango mibaya. Kila siku tumngojee Bwana. Kitu kingine, tukimngojea Bwana tutapata mabawa kama tai, tutapaa juu kama tai. We'll have a new vision. Wanasemanga tai ni ndege tofauti sana. Kitu cha kwanza, it sees 5 miles away. Inaweza chukua mtoto kidogo ya kifaranga, lakini inaona 5 miles. Kwa hivyo tukipaa kama tai tutapata maono mapya. Kitu kingine, an eagle only stays with big birds. Inakaa na ndege kubwa kubwa, haikai na ndege ndogo ndogo. Wakati unapoinuliwa, haukai na watu wa fitina na watu wa maneno madogo. Tai inakaa na tai wenzake. Kitu cha tatu ni ya kwamba tai ni ndege peke yake ambaye ikifika miaka 80 imekuwa ndogo, mabawa haiwezi kupuruka tena, imekuwa mzito. Na wakati mwingi ikifika miaka 80 imekuwa mzee na mzito, haiwezi kupuruka, na hata hii makucha yake imeisha na meno, inabidi iende itulie. Na ikitulia inakaa bila kukula kwa siku kadhaa, na ina make a very painful decision. Inagonga hii biki yake kwa mawe. Ni uchungu, lakini ni lazima ndio ipate makali tena. Hata makucha ambayo imekuwa kubwa inagonga kwa mawe, inaumia, lakini it has to renew itself.
Baadaye inarudi kuwa kidogo, and for the next 40 years itaendelea kupuruka na kupata kuwinda tena. Tukingojea Bwana tutainuliwa kama tai, tutapata uamsho mpya. Na hata nashukuru Mungu, niliingia hapa Nasokol kwa changamoto wakati nilikuwa mchungaji, lakini nikapata nguvu mpya ya kuhubiri. Naomba Mungu atuinue kama tai, na mwishowe atupe kuvumilia kama wakimbiaji. Tuvumilie katika kuhubiri ukweli wa Injili, tuvumilie katika kushika mwelekeo na kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Ninaomba mumngojee Bwana. Hapa sehemu hii, let's wait upon the Lord. Hata mimi penye ninakaa nangojea Bwana. Ni Bwana peke yake ndiye anaweza mambo yote. Asanteni sana kwa kunikaribisha.